Katika hali isiyo ya kawaida, mkazi mmoja katika mji wa Dodoma amejenga uzio katika eneo la hifadhi ya barabara na kulifungia jiwe la mpaka wa hifadhi hiyo ya barabara ndani ya uzio wake. Hali hiyo imezua malalamiko na madai ya dharau dhidi ya sheria za nchi na kuitaka serikali kuchukua hatua kali dhidi ya mkazi huyo aliyeamua kuvunja sheria kwa makusudi. Taarifa ya Shabani Kwaka kutoka Dodoma ina maelezo kwa kina.
Umefanyika katika mtaa wa Mnadani, kata ya Mnadani mjini Dodoma, ambapo ukuta umejengwa kulizunguka jiwe la hifadhi ya eneo la barabara, kitendo ambacho kimesababisha tafsiri tofauti kutoka kwa wakazi wa eneo hilo.
Lakini cha kushangaza ni kuona huyu baba au mama amejenga katika eneo la Beacon, wakati mwenzake aliyejenga hapa karibu wamemvunjia karibu mara mbili, akiwa nyumba yake imefika kwenye renta.
Barabarani na wanajenga, lakini sisi kama wananchi tunahoji, lakini wanasema huyu bwana ana pesa. Sasa sisi hatuamini kama serikali yetu itakuwa kwenye mifuko ya huyu bwana.
Kwamba kwa nini mwenzetu karuhusiwa kujenga na sisi iwapo tunavunjiwa? Kama ni kihalali na wengine basi wasivunjiwe, wapewe halali ya kujenga.
Wakazi hao wakataka ujumbe kuwafikia viongozi wa juu, wakihofia viongozi wa mkoa na wilaya kushindwa kuchukua hatua.
Hivi huyu aliyekuwa anajenga hapa ni ndugu yake na Majaliwa au mdogo wake? Maana huwezi kuifungia beacon ya serikali ndani ya inawezekana kweli jamani?
Kwa sababu mtu from nowhere hawezi tu kutoka huko alikotoka aje ajenge azungushie hii beacon kwenye barabara hapa. Tunashindwa kuelewa na tunaambiwa kwamba alishakuja na watu wa CDA wakawa wamekuja kumuelekeza na beacon ilipo na wao ndo wamemruhusu wajenge. Sasa hatuwezi kuelewa.
Kilio kingine kikawa juu ya athari za ujenzi huo kwa wananchi wa eneo hilo.
Madhara watapata, watakosa njia ya kupita hata kuingia barabara kuu wakiwa na wagonjwa usiku wa manane hata mchana pia. Kwa hiyo sisi tunaomba ufafanuzi mkubwa zaidi.
Diwani wa kata ya Mnadani Farida Mbaruku naye akaungana na wananchi wake kulaani ujenzi wa uzio katika eneo la barabara.
Baada ya kufika hapa nikamhoji, nikamwambia kwa nini unajenga hapa? Akasema mimi niko kihalali na hati yangu naruhusiwa kujenga. Nikamwambia utajengaje kwenye hili jiwe? Akasema hili jiwe mimi nitaling'oa wakati naendelea na ujenzi wangu. Nikamwambia hujui kuwa hii ni nembo ya serikali, kwa nini uing'oe? Na wananchi wakaendelea kulalamika sana. Akatokea bwana mmoja wa CDA, nikamwambia huyu mtu ana uhalali gani wa kujenga? Akasema ana uhalali, eneo ni mali yake. Lakini wananchi wakaendelea kunisumbua sana na kuhoji. Nikaona sauti zetu hazipai, bora tuwaite TBC, mimi na wananchi wangu tupate kuonekana, tupate majibu.
TBC ikafika ofisi za mamlaka ya ustawishaji makao makuu CDA, ambayo ndiyo yenye mamlaka ya ugawaji wa viwanja, ambapo kupitia meneja mawasiliano wake imeahidi kuchukua hatua kali dhidi ya ujenzi huo, huku meneja wa wakala wa barabara mkoa wa Dodoma TANROADS Injinia Leonard Chimagu, ambao ndio wenye dhamana kusimamia hifadhi ya barabara, akisema hawezi kushughulika na suala hilo, akidai kuwa na kazi nyingi na kwamba atachukua hatua dhidi ya ujenzi huo pale tu wananchi watakapopeleka malalamiko rasmi katika ofisi yake. Mimi ni Shabani Kwaka, TBC, Dodoma.